Bwana, mambo vipi? Wanaita Malcolm Mzumbe, beki mchawi. Na kama kawaida tetesi za usajili zinaendelea, dirisha limeshafunguliwa. Wananchi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans bwana, wao wamefanikiwa kukamilisha au kumbakiza kiungo wao mshambuliaji Stephane Aziz Ki. Bwana, klabu ya Yanga imefanikisha kumbakiza Stephane Aziz Ki. Bwana Aziz Ki alikuwa anawasumbua wananchi, lakini ndani ya wiki hii sambamba na meneja wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Zamblo Tule, wamefanikisha kukamilisha mazungumzo ya kuongeza mkataba mwingine na klabu ya wananchi, kwa maana ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, akishirikiana na rafiki wa karibu wa mchezaji huyo Anthony Mavunde, wao wameweza kukamilisha usajili wa kumbakiza Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga. Bwana Stephane Aziz Ki alikuwa ana ofa za timu tatu barani Afrika, lakini na timu mbili kutoka Uarabuni kwa maana ya ligi ya Saudi Arabia. Lakini kwa upande wa Afrika kama ambavyo unafahamu, Pyramids, Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs zilikuwa ni timu ambazo zinamwania kwa karibu kabisa Stephane Aziz Ki, tena kwa kiasi kikubwa cha fedha zaidi ya dola 500,000 kutoka kwa upande wa Pyramids walikuwa wakimhitaji Stephane Aziz Ki, lakini Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wao wakifikia dola 300,000 300,000. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Stephane Aziz Ki alikuwa na ofa kubwa zaidi ili aweze kukamilisha ndoto zake za kwenda kucheza katika hizo klabu ambazo zina msuli mkubwa wa fedha. Lakini wananchi wameweza kumbakiza Stephane Aziz Ki. Na katika kitu ambacho pengine watu wangetamani kufahamu, Aziz Ki amebaki labda kwa thamani ipi, kwa mshahara upi? Lakini milioni 600 tu zimetumika kuweza kumbakiza Stephane Aziz Ki, lakini ikiwa ni mkataba wa miaka 2, lakini kukiwa na mapendekezo ya ongezeko la fedha katika kipengele cha yeye kuweza kusalia ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki yupo ndani ya wananchi kwa misimu mingine miwili. Lakini pia ukiachana na Stephane Aziz Ki, pia Yanga wameanza mazungumzo ya kuboresha mikataba ya wachezaji wawili ambao wao wamebakiza mkataba wa mwaka mmoja mmoja ili waweze kumaliza mikataba yao. Kwa maana yanamzungumzia Djigui Diarra pamoja na Khalid Aucho. Hawa wachezaji wamebakiza mkataba wa mwaka mmoja mmoja kila mchezaji. Djigui Diarra mkataba wake unamalizika mwaka 2025 pamoja na Khalid Aucho mkataba wake unamalizika 2025. Kwa maana ya msimu wa 2024 2025 utakapotamatika mwezi kama huu, Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra watakuwa ni wachezaji huru. Kwa hiyo Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake tendaji wamekubaliana ni kwa kiasi gani ambavyo waweze kuwaboreshea mikataba wachezaji hao ili ukifika msimu unaofuata wasiweze kuteseka na wachezaji wao kama ambavyo wameteseka kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki kwa sasa. Kwa hiyo wamewaboresha, wako katika michakato ya kuboresha mikataba yao, kwa maana waongeze mwaka mmoja mwingine ili wawe na mikataba ya miaka 2 badala ya mkataba umalizike 2025, basi mkataba uende kumalizika mwaka 2026, kwa maana ya kwamba Stefano Aziz, kwa maana ya Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra mikataba yao imalizike mwaka 2026. Katika misimu hiyo miwili mikubwa, uongozi wa Yanga umeweka malengo ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kama sio msimu unaofuata 2024 2025, basi msimu 2025 2026 waweze kucheza michuano hiyo, na ndio maana wamehakikisha kwamba wanawabakiza wale wachezaji wao wote ambao wanaona ni watumaini kubwa kwenye kikosi chao kama Stephane Aziz Ki, wanawaongeza Djigui Diarra pamoja na Khalid Aucho, lakini pia wachezaji wengine kama Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula ambao pia mikataba yao imebakiza mwaka mmoja mmoja, na wao wanaongezewa mikataba mwaka mmoja mmoja ili kuhakikisha kwamba msimu unaofuata basi hawapati shida ya kuweza kupata pressure ya kuwapa fedha nyingi au kudai mikataba mipya au kusumbuliwa kuondoka bure. Kwa hiyo hiyo ni akili ya Engineer Hersi Said kuhakikisha kwamba anaweza kuongezea mikataba wachezaji hao, kwa maana ya kwamba Khalid Aucho, Djigui Diarra wao mkataba umebakiza mwaka mmoja mmoja, mazungumzo yameshaanza. Yanakuja kwa Pacome pamoja na Yao Yao ambao pia mikataba yao inabakiza mwaka mmoja mmoja, kwa maana tayari washatumikia mwaka mmoja tangia wote katika klabu ya ASEC Mimosas. Lakini ukiachana na upande huo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tukija kwa wekundu wa Msimbazi, Nao wamefanikiwa kumbakiza Clatous Chota Chama. Lakini pia deal haijakuwa done, kwa maana ya kwamba mazungumzo yameendelea baina ya uongozi wa Simba pamoja na Clatous Chota Chama. Kama ambavyo nafahamu Chama hapo awali bosi Mohamed Dewji alikuwa akitaka msimu huu wa mwisho kwa Chama kuchezea ndani ya Simba, kumruhusu aweze kuondoka na wao kuweza kufanya usajili wa wachezaji wengine, lakini mawazo yamebadilika ya bosi, ameshawishiwa tayari ili kuweza kumbakiza Clatous Chota Chama. Chama anayelipwa mshahara wa milioni 27 ndani ya Simba alikuwa akidai fedha nyingi zaidi ya shilingi milioni 400, lakini pia na ongezeko la milioni 8 katika mshahara wake huu sasa kutoka milioni 27 mpaka milioni 35 ili aweze kusalia ndani ya Simba ili aongeze mkataba mpya, jambo ambalo viongozi wa Yanga walikuwa tayari kumpatia fedha hiyo milioni 400 ya usaili, lakini pia kubakia katika mshahara ule ule wa awali ili aweze kucheza katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameanza mazungumzo na Chama ili kuweza kumshawishi aweze kusalia ili waendelee kuwa naye kwa misimu inayofuata. Hofu kubwa ambayo imeweza kumshawishi bosi Mohamed Dewji kutoka hapo awali ni kwamba watawauzia wapinzani wao silaha, kwa maana ya kwamba Yanga iwe na Chama, iwe na Pacome, iwe na Max Nzengeli, iwe na kina Khalid Aucho, iwe na Stephane Aziz Ki, wameona kwamba itakuwa ni bomu kubwa sana ambalo wanaweza wakashindwa kulitegua hapo mbeleni. Kwa hiyo Chama na Simba wapo katika hatua zile nzuri, bado hajasaini mkataba mpya, lakini yuko katika hatua nzuri. Lakini wakati huo huo Chama bado anatembea na ule mkataba wa awali wa klabu ya Yanga ambapo aliwapa matumaini ya kwamba atakwenda kusaini mkataba huo, kwa maana ya kwamba Simba tayari wapo katika mazungumzo mazuri na Chama, na ndio maana wamepata hata jeuri ya kuweza kumposti kwenye akaunti yao ya Instagram akiwa amevaa jezi namba 17 na kisha kaandika mwamba wa Lusaka. Lakini kwa wachezaji wengine ambao Simba inahusika nao, Joshua Mutale kutoka katika klabu ya Power Dynamos nchini Zambia anatajwa, lakini yupo Kevin Kapumbu kutoka Zanaco. Huyu wananchi wanamkumbuka kwa kuwa ameshawahi kujeruhi katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao pia Simba wanahusika nao, akiwemo kiungo mkabaji wa klabu ya CR Belouizdad Mamadou Samake. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao na kupenyezea ambao Simba wanahusishwa nao na huenda wakatua ndani ya klabu hiyo.